Uwanja wa maonyesho ya kilimo mjini Machakos unatarajia kupea makao maonyesho ya kitaifa ya kilimo nchini mwaka huu kuanzia tarehe 22 mwezi huu.
This year, in the month of June. June from 22nd to 25th. We have done in a lot of preparations.
Shamra shamra za matayarisho zikiwa zimekolea kuhakikisha wakulima na wafanyabiashara washikadau wa sekta ya kilimo wamejiweka katika hali nzuri kwa maonyesho.
Jina langu mimi naitwa Mr. Ramadhani. Sasa tumekuja maonesho ya kilimo hii kuonesha watu maonesho ya kilimo inavyoendelea, kuwafurahisha watoto, watu wote, yani watu wote tunakuja kuwafurahisha, waje wafurahie hapa.
Kwa majina naitwa Henry Carlos Kioko ambaye ni Managing Director ama Chief Officer, I mean Visionary Officer for Mwathiaka Organic Farm. Mwathiaka Organic Farm is a demonstration farm. This is actually a demonstration farm. And our objective is to train people through experience to showcase best sustainable farming practices in Machakos.
Maonyesho haya yanatarajiwa kuwavutia wafanyabiashara wa humu nchini na wa kigeni, huku idadi ya mashirika na kampuni zinazotarajiwa kushiriki ikiwa 100 hivi.
So far we have about 85 exhibitors who have confirmed to come. We are targeting about 90 or 100. So I invite all to come and enjoy your show and learn more.
Mada ya mwaka huu ni kilimo kinachoweza kustahimili ukame, ikizingatiwa hali ya anga inayobadilika kila kuchao na kupelekea mvua ya kutosheleza ukulima kuwa nadra, wakulima wakihimizwa kukumbatia kilimo cha unyunyizaji.
We have little rain, so we have methods of harvesting water and then doing irrigation in small scale. But we are getting enough for our own families and our neighbors.
Vitengo mbalimbali vya sekta ya ukulima ikiwemo maonyesho ya mbegu na mimea tofauti ya vyakula na vilevile wanyama vitawekwa kwenye maonyesho.
Some farmers who are bringing in cattle who can produce close between to 40 and 60 liters per day. The shambas we have around up to the level of getting ready. We have maize, we have vegetables, we have bananas, and now everything is coming up well.
Damaris Kitavi, Kilimo na Undugu.